Gani? Kona ya mtaa muni kwa fast. Ah, upepo ni mkali. Sasa sijui leo hata tuelekee wapi hapa. Yaani maana tabu ni ta. Oi oi. Mani. Ha! Hii ni ipi? Oi.
Hey, Yoji ni fulu arifu.
Ni gani? Niambie. Mbona mbwa anapanda pikipiki?
Asi huyo si dog of Jah huyo.
Ni dog of Jah.
Yeah man arifu.
Mbona ni mpya? Si ndugu mtazamaji, kama umeona yani amekuja hapa na pikipiki, mbwa alikuwa amepanda pikipiki. Nadhani kama hujaona, hebu ngoja tuoneshe. Mani, unaweza ukatuonesha mfano labda akipanda ukiwa papa?
Oi. E, ndio haina kwere.
Hem, tuoneshe. Hii ni kali ase. Mani, mbona ni noma?
Oi. Ah, si ni fulu yani hana kwere wala nini yani.
Ha, mbwa anapanda pikipiki chali wangu.
Ah, huyu dogi square huyu.
Anaitwa nani?
Huyu anaitwa Cops D huyu.
Ni kwamba umemnunua akiwa mkubwa au umemtunza toka mdogo?
Ah, huyu mimi ndo baba yake yani.
Toka kadogo
Eh, toka kachanga.
mpaka amefikia hapa.
Ya arifu.
Ah, ise ni noma. Umempa mafunzo gani au ulimfundishaje mpaka mbwa anapanda pikipiki?
Ah, fresh tu kutokana na vile napenda dogi nini. Nilikuwa na bike kama hivi nikaona tu kwa nini nimwache msela hapo. Nikaona chukua tu yani, so sijachukua hata muda mrefu sana kumfundisha.
Ulimfundisha fundishaje au mafunzo uliyapata wapi?
Wala sijawahi kuona sehemu yoyote, ni katika tu ubunifu tu.
Na yani anapopanda pikipiki hivi akupi faida yoyote?
Ah, si unaona yenyewe hajavaa kitu chochote, nauli atakuwa naye iko wapi?
Kwana nauli mfukoni.
Ana kitu yani, lakini tu ni kwamba ni msela nini. Yani dog of Jah.
Na yani tofauti na mafunzo ya kupanda pikipiki, kuna mafunzo mengine umempa?
Ya, anaweza kakushambulia mara moja.
Na haijatokea mtu amekwambia umuuzie?
Ah, wapo wengi wana feel lakini hawafiki bei.
Wewe ikatokea mtu akwambia sasa hivi anaomba umuuzie, unamuuzia shilingi ngapi?
Ni kwa maelewano sana si, yani kwa sababu kutokana ni huyu dog yani dog of Jah.
Na kwa nini ukamuita dog of Jah?
Ah, kutokana yani ni mbwa wa Mungu kwa vitu wanavyovifanya watu wenyewe wanashangaa wenyewe.
Kwa hiyo unaweza yani huyu mbwa hapa amepanda pikipiki na anaweza ukawa unaendesha akakaa akastay hapo hapo.
Ah, kilomita za kutosha.
Ashuki.
Ashuki wala.
Hata mkiwa road.
Hata tukiwa barabara ambaye tunapishana barabara kuu.
Na akiona mbwa mwenzake huwa aruki.
Aruki.
Anatulia, yani anafuata amri.
Anafuata amri fresh.
Na ukimwambia shuka anashuka.
Anashuka.
Hebu mwambie shuka. Ah, sasa ni hatari. Hebu muite apande tena.
Copsy njoo.
Ndugu mtazamaji, mbwa anapanda pikipiki. Ah, mwanangu ni kweli, hebu endesha tuone kama atashuka. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hii ni maajabu ya dunia. Yaani mbwa anapanda pikipiki, anashuka na jamaa anaendesha, mbwa ana stay. Hii ni kali. Da. Na mbwa hajashuka, se noma hii.
Mina waza, Wona waza nini? Mina waza, Wona waza nini? Mina waza
Hey yo, Zuza. Alan, you know how we do.
na dog of Jah. Nimekaa tunawaza, nimebaki tunawaza, nimekaa tunawaza, nimebaki tunawaza. Yule gala levon kumbatia, nimebaki tunakumbukia, nakumbukia, nakumbukia. I know they had the pain. I don't need like a love again, love again. I know they had the pain. I don't need like a love again, love again. Maumivu ya mapenzi sitakajirudia tena. Tena kwa tena, maumivu ya mapenzi sitakajirudia tena. Tena kwa tena, baadaye ukanitupa nikashindwa kuhema, sibakize mifupa miso haina.
Alan, you know how we do.
Baadaye ukanitupa nikashindwa kuhema, sibakize mifupa miso haina. Galame ukamata moyo Rastaman, mapenzi nilisema japo sitatamani.
Huyu gala ameukamata moyo Rastaman. Mapenzi nilisema kama sitatamani, kama sitatamani. Kama vile zamani.
Hey yo.
Kama vile zamani. Nimekaa tunawaza, nimebaki tunawaza, nimekaa tunawaza, nimebaki tunawaza. Yule gala alivyonikumbatia, nimebaki tunakumbukia, nakumbukia, nakumbukia.
Umeniteka mamelo, mikono iko juu, kichwa na go slow, kisa wewe tu unavyofanya makusudi, utani uwa tu nikichelewa geto kurudi, roho juu juu, up in the morning, high hustling, kwa ajili yako mama, ubaki na mi, don't go far away, we come with me, hata kama sina pay, we baki na mi, mina baki tu nakumbukia gala alivyokumbatia, niko na crazy do, mapenzi bila upendo, hakika aya no kumekupata wife. I say thank God, ndakujali ndakulinda, hata kwa ulinzi wa madog na wasasia wanakumendea unavyotembea na ilogu la bia hata pia na minia. Yeah.
Nimekaa tunawaza.
Oi oi, nadhani kama ulivyoona se mbwa ali amepanda pikipiki lakini hajashuka hata mara hii. Mani, Pongezi sana.
Oi oi.
Unajua katika nchi yetu ya Tanzania vipaji ni vingi sana lakini huwa havionekani, au sio?
Ndio hivyo asiarifu.
Hivi ukikutana na wazungu huwa wanafurahia hili jambo, wanalichukuliaje?
Wanafurahi sana, yani hawachi kupiga picha, sema tu ndio hivyo nini, changamoto mingi, wazungu tatizo wanakuwa kwenye gari. Ingekuwa unawakuta chini hivyo unakuta wana enjoy sana, wanatoa kichwa kwenye dirisha, wanahangaika na masimu nini kupiga hii tukio. Nikasema labda ni tukio kubwa, mimi nikaona ndio hivyo tu, leo tumekutana na wewe tena hivi kimtaa, nikasema kweli fresh tu.
Oi, hili ni tukio kubwa sana. Yaani nadhani hata mtazamaji ameshangaa. Unajua kuna watu wanapita hapa wengi sana wakiona hili tukio wanashangaa. Yaani ni ajabu sana, mbwa anapanda pikipiki na bado unaendesha ashtuki, bado anasikia mlio lakini amevunga. Bali hem muite apande alafu usepe, hamna kweli.
Haina noma.
Ah, see. Hii ni noma hii. Anapanda huyo. Ah. Oi oi. Kwa hiyo
Ase mimi ndio hivyo naingia zangu misele, bado sijafika sehemu nayoenda nini.
Hamna noma basi baadaye. Oi, ndugu mtazamaji, hii ni ile kona ya mtaa, ni noma sana. Msela hapa amepanda pikipiki, mbwa wake amepanda, au sio? Leo tulikuwa tuna pa kuelekea, lakini limetokea jambo, tumelipiga fresh. Usisahau young Babon Muuni kwa fasi hapa ndani ya kona ya mtaa. Tuwe pamoja Facebook Young Babon Muuni, YouTube channel Young Babon Muuni TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pamoja, hii ni ile kona ya mtaa.